Karibu tena mtazamaji. Makachero wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC wamepekua makazi na afisi aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero kwa zaidi ya saa 10. Msako huo unahusishwa na kesi ya ufisadi inayomkabili gavana huyo wa zamani. Kaltun Jama anaarifu zaidi.
Aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero alipandwa na mori kufuatia ugeni ambao hakutarajia. Maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi EACC walivamia nyumba yake na kufanya upekuzi kufuatia tuhuma za ufisadi zinazomkabili. Akizungumza na waandishi wa habari kabla ya kuondoka na maafisa wa EACC ambao walikuwa wamemzunguka, Kidero alisema tume ya EACC haina ushahidi wa kutosha wa kumkamata.
This morning, EACC came with a search warrant for my house. It would appear to me that they are looking for evidence because they never had evidence to arrest me in the first place. They should have had enough evidence before they arrested me.
Kidero alisisitiza kuwa haki zake zinakiuka na atachukua hatua.
This is pure harassment, is a violation of my rights. And we will not take this lying down.
Hata hivyo, baada ya kukataa kuingia kwa gari la EACC, Kidero alitumia gari lake na kuandamana na maafisa hao mpaka katika ofisi yake katika jumba la Eldama Park mtaani Westlands. Baada ya kupekua ofisi yake kwa zaidi ya muda wa saa 5, maafisa wa EACC waliondoka na stakabadhi kadhaa ili kuendelea na uchunguzi. Baada ya hapo, Gavana Kidero aliandamana na wakili wake Peter Wanyama alisema watawasilisha kesi dhidi ya tume ya EACC kwani haikutumia sheria ya kupekua afisi na nyumba ya Kidero.
In a short while, we want to challenge that search warrant because from where we stand, it's a search warrant which is illegal, a search warrant which is unconstitutional, because the information which they have collected is not information which is relevant to the investigation at all.
The warrant has got flaws, and that will be challenged in a different forum. We've been to court from the time we were charged 3 times, and 3 times they've failed to give witness statements and documents that are going to be used in the trial.
Wakati huo huo, Kidero alitaja kuwa vita dhidi yake vinachochewa zaidi na wapinzani wake. Mwezi jana Kidero alifikishwa mahakamani kwa madai ya ufisadi. Licha ya tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC kupekua afisi aliyekuwa gavana wa Nairobi wakati mmoja Evans Kidero kwa zaidi ya saa 9, gavana huyo wa zamani anasisitiza kwamba tume ya EACC haina ushahidi wa kutosha kumshtaki. Kaltun Jama, NTV.